Naam, mwanaspoti, umewadia wakati mwingine wa kukaza daruga zako tuchane yanayojiri viwanjani. Jina langu ni Kamau Waithaka. Nahodha wa shule ya upili ya wavulana ya Goseta Louis Ingavi anasubiri visa yake kushughulikiwa kabla ya kuelekea chuo cha Montevideo nchini Marekani ambako amepata ufadhili wa masomo ya soka. Tukisonga mbele, ni rasmi sasa, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Kenya Bernard Sichangi Mwalala ndiye kocha mpya wa klabu ya soka ya wanabenki ya KCB. Kocha huyo mchanga anajiunga na wanabenki akitokea Ulinzi Stars alikohudumu kwa msimu mmoja na anarithi mikoba ya Zedekiah Zico Otieno ambaye hivi majuzi aliihama klabu hiyo baada ya kandarasi yake kumalizika. Zico alihudumu kama mkufunzi wa KCB kwa miaka 4. Mwalala ni mkufunzi wa zamani wa Nzoia Sugar, Bandari na Kakamega Homeboys na sasa jukumu lake ni kuwaongoza wanabenki kutwaa mataji haya. Kila laheri kwa Mwalala. Kwingineko, kiungo wa Kenya Police Clifton Miheso huenda akagura katika timu hiyo inayoshiriki kwenye ligi kuu ya FKF. Miheso alijiunga na Kenya Police mwaka wa 2021 na huenda akaondoka baada ya ujio wa viungo Tyson Otieno na Kenneth Muguna kutokea Kariobangi Sharks na Azam mtawalia. Vilabu kadhaa ikiwemo AFC Leopards vinavutiwa na huduma ya kiungo huyo. Na miamba wa Zambia Zanaco wameonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji wa Kenya Eric Kapaito ambaye sasa ni mchezaji huru baada ya kuagana na klabu ya Ethiopia ya Arba Minch iliyoshushwa daraja. Na kule ugaibuni ni kuwa uhamisho wa kipa wa Cameroon Andre Onana wa pauni milioni 43 kutoka Inter Milan kwenda Manchester United uko katika hatua za mwisho na utakamilika wiki hii. Hii ni baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kukubaliana maslahi ya kibinafsi. Na kwingineko, kulingana na shirika la habari la Manchester Evening ni kuwa sasa Manchester United wameweka dhamana ya euro milioni 50 kwa klabu yoyote inayonuia kumnunua beki wa Uingereza Harry Maguire mwenye umri wa miaka 30. Tukisonga mbele, kocha mkuu wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou anataka Harry Kane kusalia katika klabu hiyo. Vyanzo vya habari vinasema kuwa Kane ambaye anaingia mwaka wake wa mwisho kwenye mkataba wake na Spurs ameambiwa kwamba hayupo kwenye uhamisho wa Spurs majira haya ya joto. Kane anatarajiwa kurejea kesho kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa kwa msimu ujao, na Postecoglou ana nia ya kuzungumza na forward huyo moja kwa moja. Na kwa kuhitimisha ni kuwa Newcastle United huenda wakamuuza winga Mfaransa mwenye umri wa miaka 26 Allan Saint-Maximin ambaye anasakwa na baadhi ya vilabu vya Saudi Arabia. Kuondoka kwake kutasaidia kupata fedha za kumnunua mchezaji Mwingereza wa Leicester City Harvey Barnes mwenye umri wa miaka 25. Naam, na hadi tamati natia kikomo hadi wakati mwingine. Hizo zimekuwa habari za spoti. Endelea kutegea kituo cha Wingu Radio upate kufahamu zaidi. Jina langu ni Kamau Waithaka.